Taarifa zetu. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo maandamano ya wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi ya waliostaafu yameingia siku nyingine huku wakishinikiza kulipwa malimbikizi ya pensheni wanayodai yamecheleweshwa kwa miaka kadhaa sasa. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, maafisa hao waliostaafu wanadai zaidi ya shilingi bilioni 40 za pensheni, wakieleza kuwa wengi wao wameendelea kukumbwa na changamoto si haba za kifedha kutokana na kucheleweshwa kwa malipo hayo. Aidha, wameishutumu serikali ya kaunti kwa kutoa ahadi hewa na kueleza wasiwasi kwamba huenda wasilipwe kabla ya mwisho wa mwaka wa kifedha, licha ya serikali kuu kuachilia shilingi bilioni 1.6 kwa kaunti ya Nairobi. Wastaafu hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti kutenga fedha hizo ili kulipa malimbikizi ya pensheni, wakisisitiza kuwa wataendelea na maandamano hadi matakwa yao yaangaziwe.
So shida kubwa ni County Government Workers Union wanashirikiana na Sakaja na County Secretary na Finance Officer ambaye ni Abdi Asha kunyanyasa watu waliostaafu.
Decided as retirees, tutakamp hapa mpaka the last of us is paid, ama kukuwe na mikakati ya kusema kila mtu ambayo ako hapa atalipwa lini, na ile ambayo already inaenda kwa COB iende like yesterday, kwa sababu si tumechoka. We worked for this county many years. We don't see how our employer can to continue frustrating us.
Na tukiachana na